Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa hizi za Darubini. Masaibu yanayomkabili mbunge wa Naivasha Jayne Kihara yalizidi leo baada ya madalali kuvamia makazi yake na kuondoka na mifugo pamoja na gari la kibinafsi kutokana na deni la shilingi milioni 7.5 analodaiwa na aliyekuwa mbunge wa eneo hilo John Mututho. Mbunge huyo hata hivyo amekashifu hatua hiyo akisema hakufahamishwa kuhusu agizo la mahakama la kuidhinisha uvamizi huo.
Madalali hao walioandamana na maafisa wa polisi waliondoka na mbuzi 100 pamoja na kondoo na gari, mali ya mwanawe. Tukio hilo linatokana na kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2007 kati yake na aliyekuwa mbunge wa Naivasha John Mututho.
No, amechukua hiyo gari. Although proclamation alikuwa ameandika kuna house goods watachukua, kuna tractor watachukua, lakini leo kwa sababu anafikiria ni kuniaibisha, amekuja akaiba mbuzi. Hiyo ni wizi. Alafu gari ndio yangu tu.
Uvamizi huo umejiri mwezi mmoja tu baada ya maafisa wa polisi wa kukabiliana na ghasia kusimamisha mkutano uliopangwa na Kihara nyumbani kwake kwa madai ya kuwa tisho kwa usalama.
Sasa mbuzi umechukua ya mtoto, gari ni hiyo. Will that pay 7.5 million ile unanidai?
Kihara anasema uvamizi huo una nia mbaya na unalenga kumhujumu kutokana na msimamo wake wa kisiasa wa kumuunga mkono aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
Kuna appeal ya ile case ile ya sasa order alipata ile aliclaim. He was claiming 10 million. Ile aliclaim hiyo tunabishana naye because there was nothing that I owed him. Mututho hakuna kitu yake nilichukua.
Why not wait for the conclusion of this court case? Why come in a hurry and execute what the auctioneer had been told to do? Yet the case is still active within the courts.
Hata kama uko na nguvu zenye hatujui kwenye unatoa, hizo nguvu ustahili kuzitumia saa hizi. Huu ni mama ambaye unastahili kuheshimu. Kwa hivyo mheshimu na urudishe kondoo zake, kesi iendelee kama vile ambavyo inaendelea kotini.
Anasema kesi kati yake na Mututho inasubiri kusikilizwa na mahakama ya rufani na hakuelewa jinsi agizo la mahakama la uvamizi huo lilivyopatikana. Giverson Maina, Darubini.